Imekuwa ni huzuni kubwa kwa siku 9 zilizopita kwa mashabiki wa mchezo wa CRICKET humu nchini. Sababu ni kuwa timu ya taifa ilipoteza mechi zote 5 za siku moja dhidi ya wageni wao Zimbabwe.
I'm very disappointed in today's performance, but if I look at the 5 matches as a whole, they came here as a very good outfit from a successful tour to Bangladesh.
Ilitarajiwa kuwa timu hii ambayo ilifuzu kwa nusu fainali ya kombe la dunia mwaka wa 2003 nchini Afrika Kusini itashinda angalau mechi moja, lakini Zimbabwe ilihakikisha wamemaliza gala lote. Mkufunzi wa timu ya Zimbabwe Walter Chawaguta alikiri kuwa wamepanga kumtatiza tegemeo la timu ya Kenya nahodha Steve Tikolo na wakafaulu.
Tikolo and young Obanda, good player. So we knew if we took care of those, the rest of the team would struggle.
Kushindwa kwa Kenya sasa imewaacha wengi kujiuliza maswali kuhusu timu ya Kenya ambayo itakuwa uwanjani mwezi Aprili kwa mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia. Mkufunzi wa Kenya Andy Kirsten anasema kuwa atapeleka timu ya Kenya nchini Afrika Kusini baadaye mwezi huu kwa mechi za mazoezi zaidi. Licha ya wachezaji wachache kama Alex Obanda na Collins Obuya kuimarisha matokeo yao, timu ya Kenya haikupatia Zimbabwe upinzani kamili kama ilivyotarajiwa. Joshua Kimboi, KTN Leo Michezo.